Nini tuna UWAWAJA? Baada ya mafunzo kutimia, na nyie mtakuwa mshaelewa. Kwangu mimi UWAWAJA ni sehemu ya kunisaidia kufanya kazi. Yawezekana walimu huko hawafanyi wajibu wao, lakini macho yangu hayafiki kirahisi. Yawezekana kuna changamoto kama ambayo leo tumesikia hapa kwa walimu wa TuTu kwamba hata uandikishaji umekuwa na shida, hatujui watoto waweke wapi. Nyinyi ndio wenzangu wa kunisaidia. Wenzangu, kwa sababu yawezekana kuna maeneo ya karibu ambayo tungeweza kuyazima kwa muda, mimi siwezi kuyajua peke yangu. Kwa hiyo niseme ni kwamba kwangu mimi UWAWAJA ni kitu moja cha msingi cha kunisaidia kufanya kazi. Kazi ya elimu si rahisi.
La udhalilishaji, vitoto havina salama, wazazi hatuna amani ya roho. Ukija kwenye mafunzo hapa, ikipigwa simu kutoka nyumbani kushashtuka, ya Rabbi, kushatokea nini? Sasa kwa kweli, moja katika eneo ambalo labda tumekwama, tumeharibu, tumeliachia ni hili wenzangu walilosema. Tumetoa nafasi au tuko tofauti, tuko mbali kidogo baina ya walimu na wazazi. Maana mtoto anatakiwa kama hayuko kwa mzazi awe kwa nani? Kwa mwalimu, na akitoka kwa mwalimu awe kwa nani? Kwa hivyo tuchukue nafasi zetu, tuwe tunawasiliana.
Na walimu lazima tuwe na interaction nao. UWAWAJA una interact walimu na wazee au jamii kwa ujumla. Lazima tufuatilie skuli, tuwe karibu na walimu. Pengine kuna wazee hata mwalimu wa mtoto wake hamjui, hawajawahi kukutana, hajawahi hata kushirikiana naye kubadilishana mawazo changamoto za mwanawe, wamsaidie vipi. Walimu wana mengi kuambia wazee na wazee vile vile wana mengi kuambia walimu. Kwa huu mkakati ni mkakati maalum kuhakikisha tunafanya kazi kwa pamoja.